Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la kuzaliwa Yesu hapa duniani, kusudi la kuzaliwa Yesu hapa duniani, na hichi ni kipindi chetu cha tatu. Tumeshazungumza mambo mengi ya kimsingi kabisa katika kipindi cha kwanza na cha pili, na kipindi kilichopita nilianza kuchambua na kukuonyesha kwa nini Bwana Yesu anasema kwamba amekuja kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yake. Kwa leo nitaendelea kupiga kambi hapo. Kuna mambo ambayo utayaona na mambo ambayo yatakushangaza pia, na nategemea nitakuonyesha kwa nini mauti imekuwa ikitawala sana katika maisha ya watu kuliko uzima. Kwa nini mauti inaonekana kama ndio inadhibiti na kutawala kila kitu na wala sio uzima, pamoja na kwamba Yesu Kristo alishinda mauti. Kabla ya kuendelea, lakini nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel, na channel yetu inapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze ku like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, yani audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Spotify na katika Apple Podcast. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakaposikiliza tunaomba uweze kushare na watu wengine. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganisha. Pia usisahau kwamba mafundisho haya tunaposti pia katika Facebook, lakini pia katika Instagram. Kwa hiyo ukifika pale utakutana na link itakupeleka moja kwa moja ambako utapata mafundisho kwa njia ya sauti, nao utasikiliza, utajifunza, na kwa maana hiyo utazidi kukua. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye platform ipi, sisi tunakufikia. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo ili waweze kujengeka. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo alituambia tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hiyo ni baada ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umeweza kukutana na mafundisho ya Kristo kwa mara ya kwanza. Nikupe hongera sana, lakini nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikiliza, na kwa maana hiyo utakaposikiliza kwa mara ya kwanza utakuta lugha yake ni tofauti, na wengine wao inawaletea shida kidogo kwenye kufikiri kwao ama kuamini kwao, na sio kusudi letu kukuletea itilafu. Lakini nitakwambia kitu kimoja tu, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza ili umruhusu Roho Mtakatifu aweze kuleta mabadiliko ndani mwako, na utaanza kuelewa na kupata ufunuo, nao wokovu utakuwa ni habari ya furaha kuu katika maisha yako. Nitoe shukrani za dhati pia kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho ni mshukuru pia Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka kwa ya upendo kila mwezi unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo unasababisha watu wengi kufikiwa kwa wakati mmoja. Kumbuka kwenda kwenye redio maana yake ni kwamba unafikia mamilioni ya watu kwa wakati mmoja, lakini ungeenda kufanya mkutano wa nje, labda at most una watu wengi sana, labda watu 2000, 3000, 5000 utakuwa umewafikia. Lakini kwenye redio maana yake ni kwamba unapanua wigo wa kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Na kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi nikusihi fanya maombi, umuulize Bwana Yesu, alafu sikia atakwambia nini, kwa sababu ni muhimu sana wewe ukashiriki. Mwingine anasema mimi sitaki kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Okay, kwa kuwa unasikiliza mafundisho ya kila siku na anakujenga na kukubadilisha, kwa nini usitoe sadaka ya shukrani Kwa ajili ya hicho ambacho umekisikia na ambacho kimekubadilisha, ili sadaka hiyo si tuitumie kupeleka injili kwa njia ya redio. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu moja kwa moja, tuende kwenye Yohana 18 mstari ule wa 37. Na kama umesikiza vipindi vilivyopita nitakwambia tu tafsiri kidogo sijaipenda. Kwa hiyo nitaenda kusoma moja kwa moja kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU, ile sentensi ya kwanza, alafu sentensi zilizobakia nitaenda kusoma kwenye Biblia ya neno. Kwa hiyo neno linasema hivi: Pilato akasema, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akajibu, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme. Tafsiri ya neno: kwa kusudi hili nilizaliwa na kwa ajili ya hili nilikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Mtu yeyote aliye wa kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo kipindi kilichopita nilikuwa nimeanza kuonyesha kwamba Mungu alipoumba hii dunia aliweka udhibiti wa hii dunia mikononi mwa mwanadamu. Kwa lugha nyingine aliitia mikononi mwa Adamu, na Adamu akapewa mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Kwa bahati mbaya, Adamu pamoja na mke wake wakadanganywa na Ibilisi, wakarubuniwa, na kwa maana hiyo wakaingia matatani. Sasa nilizungumza hicho nilichokuonyesha jana, lakini leo ngoja twende systematically kidogo, nipige kambi kwenye ile eneo. Sikiliza sentensi, anasema kwa kusudi hili nilizaliwa na kwa ajili ya hili nilikuja ulimwenguni. Nini? Kuwa mfalme, ili niishuhudie kweli. Mtu yeyote aliye wa kweli. Sasa nirudi kwenye nani ya tafsiri ya kawaida ya SUV. Nitachanganya hapo kidogo. Kila mnaye huwa anatafsiri vizuri alafu anachemsha, sio mbaya. Kwa anasema kwa kusudi hili mimi nalizaliwa, kwa kusudi hili nalikuja ulimwenguni. Anasema ili niishuhudie kweli, kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Okay, tuende taratibu. Bwana Yesu anasema hivi, mimi nimezaliwa kuwa mfalme na nimekuja hapa duniani ili niwe mfalme. Kwa nini? Kipindi kilichopita nilikuonyesha Adamu alipoteza hiyo nafasi ya kuwa mtawala aliye chini ya Mungu, akawa ni mtawala aliye chini ya binadamu. Na kwa maana hiyo mpaka Bwana Yesu anakuja hatukuwa na mtawala aliyekuwa chini ya Mungu. Hatukuwa na mtu ambaye anatawala dunia yote akiwa chini ya Mungu. Tulikuwa na binadamu ambaye anatawala akiwa chini ya Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kurudisha mamlaka ufalme wa Mungu. Ndio maana mstari wa 36 anasema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu, sio wa dunia hii. Ufalme wangu sio kama ufalme ulioko. Kumbuka ukisoma waraka kwanza wa Yohana 5:19 anasema ulimwengu wote uko chini ya yule adui, uko chini ya Ibilisi. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba ufalme wangu ni tofauti na ufalme ambao unauona. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa anasema mimi nimekuja sasa kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Sasa kuna kitu nataka tukiangalia hapa. Kama Bwana Yesu amekuja kushuhudia kweli, amekuja kuleta ushahidi unaoonyesha kweli, ni dhahiri kuna uongo. Tunakwenda sawa sawa? Ni dhahiri kuna uongo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama nataka kupata ufumbuzi sasa, nasema okay, uongo ambao amekuja kushughulikia ni uongo gani huo? Ama hii kweli ambayo Bwana Yesu amekuja kuishuhudia ni kweli inayohusu nini? Maana usisome tu ukasema kwamba nimekuja kuishuhudia kweli na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu alafu kafurahi. No, no. Lazima ujiulize swali moja kwamba hii kweli ambayo Bwana Yesu amekuja kuishuhudia ni kweli inayohusu kitu gani? Na kama amekuja kushuhudia kweli, maana yake ni kwamba kuna uongo ambao upo ndio ambao amekuja kuupangua. Kwa hiyo uongo huu ambao tayari upo ambao Yesu amekuja kuupangua ni uongo upi? Ndio maswali ambayo tunataka tujibu hapa. Na tukiweza kujibu tutaanza kupata picha nzuri kabisa. Sasa ili niweze kujua uongo huo ni uongo upi, kuna utaratibu ambao uko kwenye Biblia ambao wanasema kuna kanuni ya kutajwa mara ya kwanza na kuna kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo basi lazima nitafute kwamba uongo huu kwa mara ya kwanza ulizungumzwa wapi na madhara ya huu uongo ulikuwa ni nini. Nikifanya hivyo nitaanza kuelewa hii kweli basi ilikuwa inahusu nini na madhara ama matunda ya hii kweli ni nini. Manake uongo una madhara yake ama una matunda yake ama una matokeo yake, na kweli nayo ina matunda yake ama ina matokeo yake.
Na kama ukweli imeletwa ni kwa sababu kuna uongo. Kwa hiyo tunataka tutafute kwenye Biblia huu uongo ambao Bwana Yesu amekuja kuupangua. Huu uongo ambao Bwana Yesu sasa nimekuja kuishuhudia kweli. Amekuja kushuhudia kweli kwa sababu kuna huu uongo alikuja kuupangua ni upi? Sasa twende kama ifuatavyo. Twende kwenye Yohana hii mlango wa 8. Una mazungumzo ambayo Bwana Yesu anafanya na Wayahudi. Kwa hiyo nitaanza mstari wa 30, tufanye hivi, twende kwanza mstari wa 44 moja kwa moja. Twende 44 moja kwa moja. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi, anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Taratibu. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia Wayahudi ambao wanamwamini, wameanza kubishana na Bwana Yesu. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzitenda. Yeye Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo, kwa sababu kweli haimo ndani mwake. Anapofungua mdomo na kusema, anasema uongo. Kwa lugha nyingine anatupa picha Bwana Yesu. Anasema huu uongo ulianza tangu pale mwanzo, na uongo huu madhara yake ilikuwa ni mauti. Sasa kumbuka anasema nimekuja kuishuhudia kweli. Sasa kabla ya kukupeleka huko, kwa kuwa tumesoma mstari wa 44, turudi nyuma kidogo tujikumbushe historia ilivyokuwa, ukizingatia kwamba Yesu anasema mimi nimezaliwa kuwa mfalme, nimekuja kuishuhudia kweli. Kwa hiyo tutaanza mstari wa 31, alafu tutatiririka nao chap chap mpaka mstari wa 44. Ama tufanye hivi. Nitasoma mstari wa 31 32, alafu nitaruka nitaenda 39. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa anasema hii kweli itawaweka huru. Huru kutoka kwenye nini? Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nayo wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa stop. Bwana Yesu anazungumzia kwamba tukiijua kweli tutawekwa, anawaambia mkiijua kweli mtawekwa huru. Na anasema, wanasema sisi sio watumwa. Anasema ninyi ni watumwa wa dhambi. Sasa kumbuka waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anazungumzia nini? Anazungumzia dhambi iliyoletwa na uasi wa Adamu. Anazungumzia, maana ukisoma Warumi 5:12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ikawafikia watu na ikasababisha mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakutenda kosa lifanana na Adamu. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Nadhani yote tunajua hiyo, Warumi 6:23. Kwa hiyo anasema ninyi ni watumwa. Watumwa nini? Watumwa wa dhambi. Na kwa maana hiyo automatically ninyi ni watumwa wa mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Bwana sasa nimekuja kuishuhudia kweli, ili kila atakayesikia hiyo kweli awekwe huru kutoka katika dhambi, na kwa maana hiyo automatically awe ametoka katika mauti. Tunakwenda sawa sawa. Sasa mstari wa 39 na 37, Bwana Yesu anaendelea anawaambia hivi, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kuna baba yangu mimi na kuna baba yenu ninyi. Mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninyi mlioyasikia kutoka kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Angalia kitu. Bwana Yesu, niliyoyaona mimi kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, ndiyo ninayoyatamka. Hiyo kweli ninayoshuhudia imetoka kwa baba. Ninyi mlioyasikia kwa masikio yenu kutoka kwa baba yenu ndio mnayoyatenda. Kwa hiyo kuna baba wawili hapa. Kuna baba yake na Yesu na kuna baba yake na hawa Wayahudi waliomwamini Yesu ambao wanabishana na Yesu. Sasa Okay. Angalia mstari wa 39. Anasema wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli, niliyoisikia, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Kumbuka amekuja kuishuhudia nini? Kweli. Anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba maana yake baba yangu mimi sio baba yenu. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Kwa hiyo anambishia anasema, sisi hatujazaliwa kwa zinaa kama wewe, kwa sababu uvumi uliokuwepo ni kwamba baba yake na Yesu hajulikani. Na kwa maana hiyo kwamba Mariamu wakati anaposwa na Yusufu tayari Mariamu ana mimba. Kwa hiyo inaonekana kwamba Mariamu alipiga kitu haramu nje. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtoto alizaliwa ni haramu. Ndo kejeli ambayo anampa Bwana Yesu. Na siku zote unapoenda kuzungumza na washika dini, alafu watu wa mwenye itikadi kali, alafu ukaanza kuwashinda hoja, wanaanza kuleta matusi mezani. Ndio kitu ambacho wanamtukana nacho Bwana Yesu. Kwa hiyo wanawaambia hivi, ninyi mnazitenda kazi, 41, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. 42, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Anasema kwa lugha nyingine, kama kweli Mungu angekuwa ni baba yenu, ninyi mngeweza kutambua kwamba mimi ninatoka kwa Mungu. Mngeweza kutambua kwamba Mungu ndiye aliyenituma nije nizungumze na ninyi, nije niwatoe katika utumwa wa dhambi ili mtoke katika nguvu ya mauti. Mngeelewa hilo, msingekumbatia mauti. Tuko sawa sawa? Sasa anaendelea anasema hivi, 43, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Anasema ninyi pamoja na kwamba mmedai mnanifuata mimi Yesu, mmejidai mnaniamini mimi, lakini hamwezi kulisikia neno langu. Sasa anawaeleza kwa nini hawawezi kulisikia neno lake. Mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye nani? Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu hiyo ni mwongo na baba wa huo. Anasema nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamni sadiki. Kwanza mnakataa kunisadiki kwa sababu ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na huyu Ibilisi ni muongo tangu mwanzo, na huyu Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Na kwa kuwa ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ndio maana hamtaki kuisikia kweli yangu, kwa sababu mkiisikia kweli na kuipokea itawaweka huru. Huru kutoka katika nini? Huru kutoka katika utumwa wa dhambi, na automatically basi katika utumwa wa mauti. Ndio maana leo hii na uzoefu wa zaidi ya miaka 10, kila nikifundisha nikaanza kufundisha watu habari ya uzima, kwamba mauti inatoka kwa Ibilisi. Anayetaka wewe ufe ni Ibilisi, sio Mungu. Mungu ni mtoa uzima na Ibilisi mtoa mauti. Huwezi amini, huwa ni Wakristo tena waliookoka ndo wanaamka wananishambulia, wananipinga kwa sababu nazungumza habari ya uzima. Wananiita nabii wa uongo kwa sababu nazungumza habari ya uzima. Kwa nini wanakataa kupokea message ya uzima? Ni kwa sababu ya nini? Kama hao Wayahudi walivyokuwa wanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzitenda. Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo, kwa sababu kweli haimo ndani. Kwa hiyo kama na wewe unakumbatia mauti, unasherehekea mauti, unasifia mauti, unatetea mauti, ukuta mtu anafundisha uzima alafu miezi michache iliyopita nilikuwa nafanya semina Arusha kwenye kanisa moja. Katika lile kanisa, ndugu mmoja ndani ya kanisa akasema, mwalimu, nimekusikia kama unazungumza kwamba wewe hutakufa. Nikamwambia, ya, mimi nimechagua kutokufa. Kama umechagua kufa ni juu yako, lakini mimi nimechagua uzima kwa sababu Yesu alikuja niwe na uzima kisha niwe nao tele. Huyu ndugu akaanza kupambana na mimi pale kanisani, ananilazimisha nikubali kwamba lazima nitakufa. Nikamwambia, ndugu, kwa nini unanilazimisha kufa? Wewe umechagua kufa, si ufe peke yako, niache. Mimi nimechagua uzima, kwani kuna shida gani? Mimi nimechagua kuwa mzima mpaka Yesu atakaporudi. Mbona unapata shida? You see? Na Wakristo wengi wako namna hiyo, wanashindwa kuelewa Yesu amekuja kuishuhudia kweli. Hii kweli ukiisikia itakutoa katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Na kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kama umewekwa huru kutoka katika dhambi, kwa nini ufe tena wakati chanzo cha kifo ni dhambi? Kama hiyo dhambi umewekwa huru kutoka katika hiyo, kwa nini unataka kufa tena?
Ni kwa sababu bado hujaisikia kweli, ni kwa sababu bado haujaelewa kweli. Na sababu hauielewi kweli na hautaki kuisikia kweli ni kwa sababu wewe huwezi kuisikia sauti ya mfalme ambaye ni Yesu. Yesu alizaliwa awe mfalme kwa kusudi la kuwa mfalme, alikuja duniani na akaja kuishuhudia kweli, ili watu wakiisikia kweli watoke katika utumwa wa dhambi, watoke katika utumwa wa mauti. Sijui kama unanielewa. Okay, ngoja nigonge kitu hapa alafu hii somo linaanza kuwa tamu hili. Twende kwenye Waebrania mara moja. Twende kwenye Waebrania mara moja. Waebrania mlango wa pili tumalizie malizie hapa. Si? Ukifa ni kwa sababu umetaka kufa, sio kwa sababu Mungu anataka ufe. Mungu anataka wewe uwe mzima. Ndio maana anasema nalikuja wewe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa nini wewe unakumbatia mauti? Ni kwa sababu bado unasikiliza sauti ya ibilisi, usikilize sauti ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Sasa sikia hii. Katika Waebrania 2:14 nitasoma hadi 16. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye, yani Yesu Kristo, vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti, yani kifo cha msalaba, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi, awaache nini? Huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Sijui kama unaona jinsi mfano na Yohana 8:31 hadi 44. Alafu anasema maana ni hakika hatwai asili ya malaika ila atoa asili ya mzao wa Abrahamu. Kwa sio tu kwamba Yesu alikuja kushuhudia kweli atutoe katika utumwa wa dhambi, lakini alikuja kuishuhudia kweli kwa kumharibu aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni nani? Ibilisi, ili atuweke sisi huru kutoka katika hofu ya mauti, ili atuweke sisi huru kutoka katika mauti. Sasa nikuulize ndugu, wewe unasikiliza sauti ya nani? Kwa sababu anasema nimekuja kuishuhudia kweli kwa sababu kuna uongo ambao uliingizwa tangu mwanzo bustani ya Eden, na uongo huu ukasababisha mauti. Na kwa maana mimi ninavyoleta kweli, ukisikiliza hii kweli itakupatia uzima. Ndio maana Yohana 14:6 anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Nini? Kweli inasababisha uzima, uongo unasababisha mauti. Kwa nini watu wanaendelea kufa duniani? Kwa sababu bado hawajaisikia kweli. Siku watakapoisikia kweli, watakaposikia sauti ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu, wakaisikia kweli na kuikubali kweli, watawekwa huru kutoka katika nini? Dhambi. Na wakiwekwa huru kutoka katika dhambi, watawekwa huru kutoka katika hofu ya nini? Hofu ya mauti. Na wakiwa huru kutoka katika hofu ya mauti, watatoka katika utumwa wa nini? Utumwa wa mauti. Hasa nikuulize ndugu, je, wewe unaisikia sauti ya Yesu ama unaisikiza sauti ya ibilisi kama wale Wayahudi waliomwamini Yesu katika Yohana 8:31? Unasikiliza sauti ya nani ndugu? Nani mwenye sauti katika maisha yako? Unasikiliza sauti ya mchungaji mwema ambayo inakueleza kweli, kweli ambayo inakuweka huru kutoka katika dhambi na mauti, ama unasikiliza sauti ya ibilisi ambayo inakudanganya, unaendelea kukumbatia dhambi, unaendelea kukumbatia mauti? Hapa kuna mambo ya kujifunza hapa rafiki. Angalia kwenye makanisa mengi, Wakristo wameaminishwa nini? Je, wameaminishwa kwamba wao ni wenye haki, ni watakatifu, hawana hatia, hawana mawaa mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo na damu yake aliyoimwaga, ama wanaambiwa kila siku wao ni wenye dhambi? Kama Mungu anasema kwa sababu ya damu ya mwanangu Yesu Kristo nimelipia dhambi za ulimwengu mzima, nimeondoa dhambi za ulimwengu mzima, na kwa maana watu nimewaweka huru kutoka katika dhambi, alafu watu hawaelezi hiyo kweli, wanaeleza bado kuwa wao ni wenye dhambi. Unadhani hao watu wanasikiliza sauti ya nani? Je, ni sauti ya mfalme, mchungaji mwema anayezungumza kweli, ama sauti ya adui ambayo inawaeleza uongo na hivyo kuwafanya wakae katika dhambi na hivyo kuwafanya wafe, wakae katika mauti? Sasa fanya maombi yafuatayo, alafu utaingia kwenye kweli ya Kristo na magonjwa yako yataondoka. Wala sihitaji kuomba leo. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu kama mfalme. Ninaipokea kweli yako. Asante kwa maana umeniweka huru kutoka katika dhambi na mauti. Na kwa sababu hiyo magonjwa yote, maradhi yote, umasikini, laana na vifungo vinaondoka. Amen.
Cheki maumivu yameondoka. Angalia kama ni uvimbe umeyeyuka, angalia kama ni mfupa kwa umevunjika umeunga. Angalia tu, alafu tutumie ujumbe, tutumie nini testimony, ushuhuda wako. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha.